Waziri wa Wizara ya Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema serikali imetoa zaidi ya bilioni 59 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa barabara ya Ndungu Mkomazi iliyopo wilayani Same yenye urefu wa kilomita 36 kwa kiwango cha lami. Lengo ni kuwaondolea kero ya usafiri na usafirishaji wananchi wa maeneo hayo, ambapo amewataka wakala wa barabara nchini TANROADS kutoa kipaumbele kwa vijana wazawa kwenye miradi mbalimbali inayoendelea hapa nchini.
Ndugu zangu wana Same, inatarajiwa kwamba shughuli za kiuchumi za wananchi mnaoishi katika maeneo haya ya Same na Korogwe wote pamoja na hizi halmashauri zetu, shughuli za kiuchumi zitaimarika mara baada ya ujenzi huu. Lakini ninafahamu kwamba wakati wa ujenzi huu wako vijana wengi watapaswa wapate ajira. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkuu wetu wa wilaya na wakandarasi wako pale, ninawakabidhi kazi. Na Engineer Besta, wewe na timu yako ya kusimamia mradi huu, ni matarajio ya kiongozi wetu, jemedari wetu, kinara wetu, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hizi fedha zinazokuja kujenga bilioni 59 ambazo tumekwisha kumlipa bilioni zaidi ya 5 mkandarasi, kazi zote zinazohusu kubeba vibarua na hata zenye utaalamu, wa kwanza kutazamwa ni vijana wa Kitanzania wanaoishi katika maeneo haya. Hatutarajii kuona mnabeba wafanyakazi kutoka maeneo mengine kuja kufanya kazi ya namna hiyo. Wapeni kipaumbele vijana walioko maeneo haya walio tayari kufanya kazi ya namna hiyo. Ni imani yetu ya kwamba ujenzi wa barabara hii itawaondosheni kero, itapunguza muda wa kusafiri kati ya hapa na sokoni na mnapokwenda kupata huduma zingine, ikiwa ni pamoja na huduma za afya kwa yule atakayepata rufaa na huduma nyingine za kibinadamu na za kijamii.
Mvua nyingi zinanyesha kutoka milimani, zinaleta mawe, zinaleta magogo, zinavunja madaraja. Kwa hiyo wakitoka huku na tangawizi yao, shughuli yake ni pevu. Lakini Mheshimiwa Waziri, najua sasa kijana umepewa kazi, utaifanya kazi. Na mimi nikuombe hawa wakandarasi hawa, kama alivyosema mtendaji mkuu wa TANROADS, wawe waungwana, wawe waaminifu. Wananchi hao wameteseka sana. Kwa hiyo utakapowakabidhi leo mzee, mimi kazi yangu kila baada ya wiki 2 mimi niko huko kuangalia utendaji wa kazi wa
Hadi sasa serikali imelipa malipo ya awali, yaani advance payment, kwa mkandarasi CCCC ambayo ni takriban shilingi bilioni 5.87, na mkandarasi huyo yupo katika maandalizi ya kuanza kazi kama mlivyoona pale kambi yake ameanza kuiweka maeneo ya Bendera. Barabara hii itakapokamilika itachochea ukuaji wa shughuli za kiuchumi kama vile utalii kwenye hifadhi ya Mkomazi, usafirishaji wa mazao ya chakula na biashara na shughuli za kijamii kwa ujumla.
Sisi ni wakulima wazuri sana. Tunalima mpunga tarafa ya Ndungu. Tunalima tangawizi 72% ya tangawizi ya nchi hii, tarafa ya Gonja na tarafa ya Mambavunda. Lakini hatuna barabara nzuri ya kupeleka mazao sokoni, haswa kwenye miji mikubwa sana. CCM oye! Leo Mama Samia Suluhu Hassan anaandika historia ya kulikomboa jimbo la Same Mashariki. Kila mwana Same Mashariki aliyeketi hapa na walioko nyumbani wote wanatoa machozi ya furaha. Sisi takwa letu kubwa tangu tumezaliwa mwaka wa 95 ni barabara ya Mkomazi Kisiwani Same ijengwe kwa kiwango cha lami.
Kutoka hapa wilayani Same, langu jina ni Musa Matiasi.